Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kiwanja sio rafiki sana. Na timu yenye tunacheza nayo na hiyo ilikuwa imejiandaa, unaona kama wanacheza kwa kuziwia, kwa kutupa muda, kujiangusha. Lakini hiyo yote iko kwenye mchezo. Tumedondosha pointi 2, tunaenda na sisi ku prepare mechi ya kufuata, tuangalie kama tutapata pointi 3.
Mwalimu, mbadilisha kikosi takriban wachezaji watatu, pengine ni falsafa kuelekea mechi ya Simba ama nini ambacho kimefanya badilisha kikosi cha leo?
Leo ilikuwa ni gisi nilisema tokea tarehe 22 siku tulicheza na Polisi Tanzania, leo inakuwa siku 12. Siku 12 leo inakuwa mechi ya 4. Na tumetoka Dar es Salaam, tukaenda Musoma, tukarudia, tukakuja huku. Hiyo yote inatuma wachezaji wanachoka. Ni vigumu sana mchezaji kuhandle hizo mechi zote, hiyo ma traveling yote. Sasa ndio maana nimesema kama acha tupumzikishe wa moya juu timu ya Yanga ina wachezaji wengi. Mchezaji mwenye hawezi kucheza mechi ya Gwambina. Sasa mimi nawaza kama sio mchezaji wa kukua kwenye Yanga.
Mwalimu, tujikite zaidi kwenye ufundi. Vijana wako wametengeneza kile ambacho uliwaagiza kwenye mchezo huu.
Na nilikuwa najua kama ni mechi ngumu, tulikuwa tunajua kama ni mechi ngumu, kiwanja sio rafiki sana. Ukipata opportunities moja wala mbili unapaswa kuzimalizia. Kwa hivi viwanja vya hivi mechi za hivi hautapata opportunities za kufunga 5 6. Unapata moja wala mbili unapaswa kuzitumia. Hatukuzitumia, ndio chenye kimesababisha tunatoka sare.
Mechi ijayo uko na dabi kwa mara yako ya kwanza, unakutana na dabi ya Kariakoo Tanzania. Tegemea nini katika mchezo huo, vijana wako kisaikolojia, na leo tumeona performance ya vijana. Tegemea nini Jumamosi?
Tunaenda kujiandaa kabisa kwa hiyo mechi. Tunajua ni mechi kubwa, ni mechi Watanzania wote, hata nje ya Tanzania watu wote wanaangalia, na tunajua kama nao wachezaji wetu wanataka kucheza hiyo mechi. Sasa nadhani itakuwa mechi nzuri. Tuko na siku zinafika 4 za kujiandaa. Tutaenda tuzitumie vyema, afu tuangalie gisi mechi itakuwa after dakika 90.
Hali ya Niyonzima kwa sasa hivi ikoje? Hali ya Niyonzima.
Niyonzima ameanza mazoezi jana, amekuwa anatoka kwenye malaria, hivyo ameanza mazoezi mepesi jana. Sasa tutaangalia siku zijazo gisi hali yake itakuwa.
Umejikusanyia pointi 7. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Nawaambia hii ni ligi ina mechi 34. Ni kama mtu anakimbia marathon. Marathon ni kilomita ya 42. Sio kusema kama mwenye alianza kukimbia sana ndio mwenye atafika mbio mbio. Kitu chenye nawaambia watu unge mkono, tunajua chenye tunatafuta, tunajua mahitaji yao na sisi mahitaji yetu ni yale yale. Tutafanya kitu chote kinawezekana kwa kusema tufikie malengo yetu.
Lakini mwalimu, kitu ambacho mmekifanya ni kama kipya. Mara nyingi kupata pointi 7 ugenini hasa kanda ya Ziwa ni kitu cha kujitolea sana. Labda nini siri ya mafanikio?
Tulikuwa tunajua fasi penye tunaweza kuchezea. Kitu kikubwa ilikuwa ni kujiadapt kwenye viwanja, kwenye mazingira yenye tunachezea. Naweza sema kama pointi 7 kwa 9 kwa hii kanda ya Ziwa haijakuwa mbaya. Haijakuwa mbaya hata kidogo. Asante.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.